Wakubwa bila kuongea. Sasa huwezi jua mahitaji yao.
Wafanyabiashara wanane wamekamatwa na maafisa wa halmashauri ya ustawi wa mazingira NEMA katika eneo la Kyumbi, kaunti ya Machakos, wakiwa na karatasi za plastiki zilizopigwa marufuku nchini. Kwa mujibu wa Patrick Lekenita, afisa msimamizi wa NEMA kanda ya Mashariki, wafanyabiashara hao walikuwa na zaidi ya karatasi 1000 za plastiki zilizopigwa marufuku nchini mwaka 2017 na kwa sasa wanazuiliwa katika kituo cha polisi cha Chumbi. Wanane hao wanatarajiwa kufikishwa katika mahakama ya Mavoko hii leo, huku wito ukitolewa kwa Wakenya kushirikiana na asasi za usalama kutoa taarifa zaidi kuhusu utengenezaji wa mifuko ya plastiki humu nchini. Maafisa wa NEMA wameeleza kuwa changamoto kubwa katika vita dhidi ya mifuko hiyo nchini ni kutokana na uingizaji wake kupitia mipaka ya Kenya na mataifa jirani.
Have managed to arrest 8 traders who will be going to court tomorrow to face the offense. And also, we are also following up to identify where the manufacturers are and also the suppliers. When we were trying to grill the traders, they were not able to tell us who the distributors were or where the manufacturers are. And we are still trying to use maybe intelligence to identify some of these people who are supplying. But we are warning especially the traders in this area and other areas of this country that NEMA, we are not going to relent in enforcing on plastic, as we know the negative impacts of plastics in this country, and especially this time when we are heading to the rainy season.
This is not the first time we are making this crackdown. The war has been going on, but the biggest challenges has always been our porous borders. You see, critically, if you assess the supply of these plastic bags, I think 90% of them come from this porous border. Because you know very well that these plastics have not been banned in the neighboring countries like Uganda, Somalia, and Ethiopia. So that is the biggest reason.
Kuzinduliwa kwa mpango unaofahamika kama Shirika na Rais William Ruto na ambao lengo lake ni kujumuisha jamii ya wakimbizi na wakazi eneo la Kakuma limepigwa.